Karibu mtazamaji wa CAF TV katika viunga au uga wa michezo na burudani, na mara hii naenda kuwaletea kile kinachoendelea kati ya Simba Sport Club pamoja na Young Africa, zote miamba za ligi ya mabingwa, zote miamba za ligi ya Tanzania bara. Yanga yaendelea kuifanyia umafia Simba Sport Club, na hii ni baada ya Simba kumhitaji kwa muda mrefu nyota kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, na si mwingine ni Pokou. Simba imemuinda kwa muda mrefu, lakini dakika za mwisho, dakika za lala salama, Pokou amekubali kujiunga na matajiri wa Kariakoo. Hapa nawazungumzia Young Africa. Yanga imeifanyia Simba umafia wa hatari, ambapo Simba ilikuwa ya kwanza kuitaka saini ya winga hatari Serge Pokou wa ASEC Mimosas, na baadaye Pokou kuamua kujiunga na Young Africa na Young kuwazidi kete Simba Sport Club. Wote hawa ni majayanti wa ligi ya Tanzania bara. Baada ya ligi kuu ya Ivory Coast kumalizika, Pokou aliomba kuondoka ASEC Mimosas kwa madai kuwa anahitaji kupata changamoto mpya, na ni baada ya kudumu katika klabu hiyo kwa takribani misimu 4 mfululizo. Klabu ya Simba ilikuwa ya kwanza kuanzisha mazungumzo na winga huyo mwenye umri wa miaka 23, huku ikielezwa kuwa dau ambalo Simba waliweka mezani halikumridhisha winga huyo ambaye baadaye aliamua kusitisha mazungumzo na klabu hiyo yenye maskani yake mitaa za Msimbazi. Chanzo cha kuaminika kutoka katika klabu ya Yanga kimeeleza kuwa mabosi wa timu hiyo waligundua kuwa watani wao Simba Sport Club wanauinda kwa ukaribu huduma ya Pokou na kuamua wao kuingilia kati dili hilo na kuwafanya Simba wabaki patupu. Serge Pokou akiwa katika ASEC Mimosas msimu uliopita alicheza sambamba na Pacome Zouzoua, hivyo basi anavutiwa kabisa na kutua katika klabu ya Yanga ili aendelee kutengeneza pacha yake na Pacome Zouzoua. Hivyo basi Pacome Zouzoua anatumika kama moja ya kishawishi kikubwa kumshawishi mshambuliaji huyo kinara wa ASEC Mimosas kutua katika klabu ya Young Africa. Lengo ni kutengeneza ile pacha yao walioitengeneza katika msimu uliopita wakiwa na ASEC Mimosas na ikazaa matunda katika ligi ya Ivory Coast. Serge Pokou mwenye umri wa miaka 23 ana uwezo mkubwa wa kucheza kama mshambuliaji wa kati, yaani mshambuliaji wa mwisho, kwani ana uwezo mkubwa wa kutembea na mpira, kufosi na kupiga mashuti hata nje ya 18. Hivyo basi kama atatua katika klabu ya Young Africa kupitia ushawishi wa Pacome Zouzoua, basi Yanga watakuwa wamelamba dume kwelikweli, na mtu pekee anayetumika katika swala zima la kumshawishi mshambuliaji huyo kutua katika klabu ya Yanga ni Pacome Zouzoua, kwani katika msimu uliopita huko nyuma amecheza kama pacha katika klabu ya ASEC Mimosas, na hivyo basi Serge Pokou anatarajiwa kuondoka klabuni hapo, na tayari ameshawapa taarifa viongozi wa klabu hiyo kwamba anahitaji kutafuta changamoto sehemu nyingine, huku klabu inayopewa kipaumbele zaidi ya mwamba huyo kutua ikiwa ni Young Sport Club kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Simba walikuwa kwanza kuonyesha nia kupata huduma ya mshambuliaji huyo, lakini mshambuliaji huyo kitu pekee anachokipa kipaumbele ni kutua katika klabu ambayo inashiriki klabu bingwa barani Afrika na sio klabu ambayo inashiriki shirikisho barani Afrika kama ilivyo kwa Simba pamoja na ASEC Mimosas. Hivyo basi kufuatia hilo, Yanga wana nafasi kubwa ya kupata huduma ya mshambuliaji huyo anayetua. Mwamba huyo alifanya vyema alipocheza sambamba na Pacome Zouzoua walipokuwa katika klabu ya ASEC Mimosas. Hivyo basi ushawishi mkubwa kwa Young Africa ni kuhakikisha mshambuliaji huo anatua katika vilabu vya Young Africa. Na niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment page hii kwa malengo kuzidi kujipatia taarifa kemkem za michezo na burudani. Mimi ni Joseph January Kafu wa CAF TV.